Rapa na ni mwimbaji anaitwa Kevin MC Cole. Mwana huu ni alikuwa ndani ya chini ya lebo ya Chris Brown. Amehojiwa na kipindi fulani podcast huko Marekani kwamba amesema kwamba sasa hivi anasumbuliwa na uchumi, hana maisha mazuri, na anasema mimi nimefanya katika mafanikio ya Chris Brown, mimi nimechangia asilimia kubwa sana.
Yeah.
Nimeandika ngoma ya inaitwa DUCT ambayo amemshirikisha Tyga, ya ngoma nyingi amemwandikia, lakini mpaka sasa hivi anasumbuliwa na kipato cha hela na kwamba hapati heshima yake, malipo halipi. Afu Chris Brown mwenyewe ndo anafanya tour yake mwenyewe, ndo juzi tulipita naye, ndo tour ambayo imeingiza pesa nyingi katika Billboard chart ameiweka kabisa.
Yeah.
Kwa jamaa analalamika kwamba
Inakuwaje tena hizi mbanga tena jamani?
inakuwaje tena, na hii story kwamba waandishi kwamba hawapewagi heshima, unajua sana. Tulisemaga Bongo, lakini hata Marekani kule unakuta inatokea kitu kama hicho, na wenzetu wamenyooka na wanafungua kesi mapema tu, unajua.
Si ndio bwana?
Kwa jamaa ndo anacholalamika ni hicho, ni kwamba Chris Brown amemtema.
Kwa kwamba wasanii bwana inabidi kidogo design fulani hivi, inabidi watunze tunze washikaji ambao wanawapa nini madini nini makwenzi ya mwisho siku bwana.
Yeah.
Of course kwamba kuna washikaji ambao wao bwana blessing kwa Mungu kama zimekuwa kama ni masuala mazima ya uandishi, umeona bwana, ndio kitu ambacho kimekuwa ndio msingi, lakini pia masuala mazima ya koo sasa, koo bwana ndio kitu ambacho kimekuwa kipengele, kwa sababu kwamba hata mshikaji wetu ambaye tumezungumzia juzi kati hapa G-Boy bwana alizungumzia hii engo bwana, kuna interview ambayo alishaki kufanyaga na mchizi fulani hivi katika media fulani katika engo hii ya kibongo bongo bwana, akawa ana express hiki kitu kwamba bana mimi mwenyewe binafsi bwana, sasa kwa nini sasa yani akanazungumza katika engo ambayo Mungu bwana amembless masuala mazima ya kuandika, lakini pia koo bwana amenyimwa, lakini pia hivyo vitu hivyo bwana wameblessiwa kina Yami kina nani nini vitu kama hivyo ya kwa kama ni kitu ambacho kinatokea kwa kwamba kwa sasa katika engo la kibinadamu, lakini pia kwamba kama watu ambao mnashirikiana katika kazi, umeona bwana, kwa kwamba tunasema kwamba huyu mshikaji bwana anajua sana kuandika, yani kwamba masuala mazima ya uandishi bwana ndio mtu ambaye unashirikiana naye, kwa kwamba.
Yeah man, yeah man. Yeah. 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 Yeah.